Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi akihitimisha ziara yake nchini Tanzania atoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi hiyo. Sekta ya mifugo yaweza kuwa dawa mjarabu ya kutokomeza njaa, inasema FAO. Na katika neno la wiki tutajifunza kuhusu neno opoa. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu Februari 8 mwaka wa 2019. Na sasa tuingie kwa kina katika habari zetu tulizokuandalia. Kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Filippo Grandi amehitimisha ziara yake ya siku 4 nchini Tanzania, akitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwekeza zaidi mikoa ya kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ambayo ni nyumbani kwa wakimbizi 330,000. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Ziara hiyo ya siku 4 ilimfikisha Bwana Grandi kwenye kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania, ambako alishuhudia jinsi wakimbizi walivyo na matumaini licha ya kuishi ugenini. Akiwa kambini alikutana na mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Selemani Boaz, ambaye ni mchuuzi kambini humo, na akimweleza kuwa soko hilo linasaidia utangamano na wenyeji na pia wakimbizi wanapata vyakula tofauti na vile vya msaada. Kisha alirejea Dar es Salaam ambako alizungumza na waandishi wa habari akipongeza jinsi taifa hilo la Afrika Mashariki lilivyoendelea kuwa pepo ya wale wanaokimbia ghasia nchini mwao, akisema.
And I was glad that the government confirmed
Nilifurahi kuwa serikali ilithibitisha kuwa kurejea kutakuwa kwa hiari. Watu wataamua, na iwapo wataamua kurejea, basi kule nyumbani wanakofika lazima wasaidiwe. Leo kuna watu 300 wanarejea. Hao wanaorejea wasaidiwe. Kusaidia ina maana wanaporejea, lakini muhimu zaidi ni pale wanapofika vijijini mwao na jamii zao huko Burundi. Hapo ndio naona kuna pengo.
in Burundi. There is where I think the support is insufficient.
Naye naibu mwakilishi wa UNHCR nchini Tanzania, Zefania Amwiri, amezungumzia huduma kambini akisema.
Upande wa afya ni kwamba hospitali zilizopo kule kambini, huduma muhimu zingine inabidi kwamba tufanye referral katika hospitali kama Bugando na Muhimbili, na mara kwa mara tunafanya pia referral kwamba madaktari wanakuja pale kuangalia kwa sababu vifaa vingi havipo.
Sekta ya mifugo ni miongoni mwa wachangiaji wakubwa wa ongezeko la joto duniani, hasa wakati huu idadi ya watu ikiongezeka na watu hao wakihitaji kulishwa. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO linasema sekta hiyo inaweza kuwa suluhu badala ya tatizo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa miaka nenda miaka rudi, licha ya umuhimu na faida za sekta ya mifugo, imekuwa ikibebeshwa lawama kuchangia hasa hewa ya ukaa. Na je, sekta hiyo inaweza kubadilika kutoka kuwa sehemu ya tatizo na kuwa sehemu ya suluhu? Kwa mujibu wa Henning Steinfeld, mkuu wa kitengo cha mifugo, utafiti na sera wa FAO, inawezekana na kwamba
It will be difficult, but we have identified a variety of approaches that can help us to do that.
Itakuwa vigumu, lakini tayari tumebaini aina mbalimbali za mitazamo ambayo itatusaidia kufanya hivyo.
We know that through improvements in productivity, we can in some areas really bring down emissions on a per unit basis.
Tunajua kwamba kupitia kuboresha uzalishaji tunaweza kupunguza utoaji wa hewa chafuzi katika baadhi ya maeneo.
And we also know that some of the so-called waste products that we have in the bioeconomy can be really well recycled through livestock, making use of food waste, for example, without necessarily producing feed for the purpose of feeding animals.
Na pia tunafahamu kwamba baadhi ya taka za bidhaa za uchumi hutokana na mifugo na zinaweza kutumika tena kutengeneza vitu kama chakula cha kulisha mifugo badala ya kuzalisha kingine.
Hata hivyo, anasema linapokuja suala la kuibadili sekta hiyo, ingawa kuna uwezekano wa kufanya hivyo, lakini sio kazi rahisi.
Well, the livestock sector is contributing to the goal of eradicating hunger by being a mainstay of livelihood for many pastoralists and smallholders.
Sekta ya mifugo inachangia katika lengo la kutokomeza njaa kwa kuwa muhimili wa maisha kwa wafugaji wengi na wakulima wadogo wadogo. Mamilioni wanategemea mifugo kwa maisha yao.
Hundreds of millions, we reckon, depend on livestock for their livelihoods.
Inatoa moja kwa moja chakula, inatoa kipato na muhimu zaidi inachangia fedha za kununulia chakula.
And it provides directly food. Form of pastoralists and smallholders are in animals.
Inatoa aina kubwa ya mtaji kwa wafugaji na wakulima wadogo wadogo kwa kuwa na mifugo, na inawapa pia utulivu katika maisha yao ambapo bila mifugo wasingekuwa nao.
So they store all their wealth in animals, something that can be mobilized if there is a need. It gives a buffer, it gives a stability to their livelihoods, which
Punde ni neno la wiki ambapo leo tunajifunza kuhusu neno opoa.
Unaweza kupata habari hizi kupitia chaneli yetu ya YouTube. Tafuta HabarizaUN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na kumbuka pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda na tunasonga mbele. Muziki kwa kizazi kipya nchini Tanzania umekuwa chanzo cha ajira na kipato kwa vijana wengi nchini Tanzania, lakini kwa Kala Jeremiah ambaye ni mwanamuziki wa mtindo wa hip hop nchini humo, anasema kwake muziki ni zaidi ya ajira. Kijana huyo ameamua kukitumia kipaji chake kutetea haki za watoto na vijana. Katika mahojiano na Warren Bright, afisa wa mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA, Kala Jeremiah anatoa wito kuwa jukumu la kutunza haki za watoto ni la jamii nzima.
Watoto wana changamoto nyingi sana. Kuna ndoa za utotoni, kuna mimba za utotoni, lakini kuna ukeketaji, kuna mambo mbalimbali. Hata watoto wa kiume pia wananyanyasika kwa namna moja ama nyingine. Kuna vitu mbalimbali kama hivyo, sasa hivi tunasikia watoto wanauawa huko Njombe. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani niombe jamii nzima kwa ujumla, kila mmoja aone hili ni jukumu lake, kila mmoja achukulie kwamba kwa nini au je, angekuwa ni mtoto wangu hiki kitu kilichotokea, je, angekuwa ni mtoto wangu? Kila jambo ambalo anafanyiwa mtoto, kila jambo baya ambalo anafanyiwa mtoto yoyote, jaribu kuvaa viatu vya mzazi wake, jaribu kuwa wewe mzazi, usifiche unapojua kwamba kuna mtoto anafanyiwa kitu kibaya, jaribu kufichua mapema. Nadhani hata process za mpaka mtoto anapata mimba za utotoni ni process ambayo mtaani inafanyika. Yaani sidhani tu kwamba huyo mtu hajulikani au hakuna dalili zozote. Kuna watu wanaona dalili mtu yuko Bennett na mtoto muda mwingi, dalili zote hata kwenye familia. Na mara nyingi ndoa za utotoni au watoto kubakwa mara nyingi zinatokea kwenye familia ukifuatilia, aidha mjomba au nani. Kwa hiyo lazima tusifanye kwa sababu huyu ni ndugu au ni mjomba basi tumuhifadhi, tufichue kila jambo ambalo mtoto anafanyiwa. Kwa hiyo mimi niombe sana jamii kwa ujumla, kwa sababu watoto hawa wana ndoto na wangependa kutimiza ndoto zao. Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Na sasa ni neno la wiki. Leo tuko Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, kwa Bi Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa BAKIZA, akichambua maana ya neno opoa.
Opoa ni kitenzi ambapo unaposema mtu anaopoa, ina maana anatoa kitu ndani ya maji. Kwa mfano, unaweza ukatoa samaki ndani ya mchuzi, au unaweza ukatoa nyama kwenye supu, unaweza ukatoa chungwa kwenye ndoo ya maji, hapo umeopoa. Na kuna watu wengine wanaotumia lahaja wanatumia neno opoa kwa maana ya kuwa ni kuvua. Kwa hiyo neno kuvua na kuopoa linatumika kama ni sawa. Anaweza akakwambia amemuopoa mtu kwenye maji, kama vile anavyosema watu wameokoa, wanaweza kusema wamemuopoa mtu kwenye maji. Na wengine kwa mfano Watumbatu wanasema kuvua. Kwa hiyo neno opoa na neno vua wengine wanalitumia kama visawe, kwa maana ya maneno ambayo yanalingana katika maana lakini yanatofautiana katika umbo.
Naam, kwa elimu hiyo kutoka kwa katibu mtendaji wa BAKIZA Bi Mwanahija Ali Juma, natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.